Mimi naitwa Shabani Yusuf Fundi. Lakini kwa mazoea wengine wanapenda kuniita Shabani Katoto sababu ndio jina ambalo linanitambulisha kwenye mchezo. Na kwa sababu ya kukulia mazingira ya Mwananyamala, mjomba wangu mimi alikuwa na mgahawa kule Mwananyamala hii. Kwa hiyo jina lake kwa ambalo la utambulisho pale alikuwa anatumia jina la Ngapo Hoteli. Kwa hiyo vile vile kwa sababu ya kukulia mazingira ya kule nikatambulika kama kwa jina la Shabani Ngapo. Kwa hiyo nimetambulika kwa majina ya utambulisho kwa jina la Shabani Ngapo na jina la Shabani Katoto kwa sababu nilicheza bao tokea niko mdogo. Nadhani kwenye miaka kama ya 80 83 kama sikosei. Kwa hiyo baada ya hapo shule nilimaliza Mwananyamala Kisiwani mwaka 94. Lakini mchezo wa draft kama hivyo nilianza kufuatilia miaka mingi tu. Tukicheza tukapambana na mashindano mengi nilikuwa nacheza na nafanya vizuri, na niliwakuta mafundi wengi tu wakubwa, wakina Mwalimu Odeba, wakina Mwalimu Korokombo. Nilipambana nao, lakini mimi nikaja kuwa juu na wao wakanitambua kama mimi niko bora kwa kipindi hicho ambacho wao wapo. Lakini baada ya hapo tukawa tunacheza mechi zile za mmoja mmoja zile, ambapo mechi zile za kombe tu, ambapo sio mechi zile za klabu kama klabu. Mwanzoni miaka yetu tulikuwa tunacheza sana mashindano za mechi za klabu. Kwa hiyo mfumo ukabadilika baada ya mashindano ya vilabu yale kuvurugika, tukawa tunatumia sana mashindano ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tukaendelea na utaratibu huo, tukawa tunacheza mechi, lakini mwisho wa siku zinapokutana zile mechi kubwa zile, mechi nyingi zikawa zinamalizika kwa sare. Kwa hiyo kutokana na hivyo watu wakawa wanaweka vitu vingi tu ambavyo kila ili mechi ziendelee, na maana mmoja lazima aendelee, mmoja hapo atolewe. Kwa hiyo kwa kuna utaratibu wa kurusha nini shilingi kama mechi imemalizika kwa suluhu. Tukaendelea hivyo, lakini baadaye katokea watu kidogo wakawa na kompeni wakuona haba shilingi inadondokea sana upande wa kichwa. Baada ya pale wakaweka utaratibu wa vikaratasi. Kwa mechi ikimalizika kwa suluhu tunatumia vikaratasi kuandika karatasi kimoja X, kimoja pata. Tukaendelea hivyo, lakini mwisho wa siku ikaonekana kama vile labda kuna watu fulani labda wanawatonya wale watu ambao wanataka waokote karatasi, kwa sababu mtu anaweza akachana karatasi akaweka karatasi moja hapa kubwa moja ndogo, akamtonya mtu, bwana, ukikuta ile kubwa ndio ya kwangu. Umeona bwana? Kwa hiyo mtu anaweza akaokota kubwa ukashikia mtu kapita tu. Umeona? Sasa baadaye ndio mimi nikaja na ile wazo la sababu kwa nini tusifikie kwenye kuanzishiana, kwa sababu kama uwezekano wa kufungana huku kwani zinapokutanisha zile mechi kubwa uwezekano wa kufungana unakuwa ni mdogo, basi tutumie njia fulani iwe kama penalti. Kwa mkishindwana huku mtaongezewa mchezo mmoja mchezo mmoja, lakini mwisho wa siku lazima huku magoli mengi yatapatikana. Kwa hiyo nizaji tulikuwa Kariakoo pale, soko dogo pale. Na siku hiyo tulichukua tunacheza mechi pale. Baada ya pale nadhani kwa kama miaka 90 kama na 4 2000 kama na 4. Basi wale jamaa waandaaji wale wakati mashindano hayajaanza wakawa wananiambia, bwana mzee, vipi hapa ikisha mechi ikimalizika kwa suluhu hapa tunafanyaje? Mimi nikamwambia bwana, kila mtu alitoa tu maoni yake pale mwanzoni mwanzoni, lakini walivyoniuliza mimi, sababu mimi kipindi kile nilikuwa wananiheshimu sababu ni mtu ambaye niko muda mwingi kwenye draft kuliko wale wengine. Wengine wengi walinikuta. Umeona? Kwa hiyo nilivyoulizwa mimi nikamwambia basi ikishakuwa suluhu twende kwenye kuanzishiana. Umeona? Kwenye kuanzishiana nikamwambia kwa tutaanzishiana, nitakuanzishia mimi mchezo mmoja na wewe utanianzishia mchezo mmoja. Lakini hiyo tutaanzishiana ni baada ya kupiga kura. Itapigwa kura, atakayepata kura atamwanzishia mwenzie. Umeona? Basi watu wakalifurahia lile wazo. Baada ya pale mechi zikaanza. Na mechi zikaenda na mashindano yakaisha vizuri, na mashindano yale bingwa alikuwa Ronaldo. Kwa hiyo baada ya pale ndo tukaendelea na utaratibu huo huo mpaka leo hii. Ambapo sasa hivi tena ndo umeongezeka michezo mingine hii ambayo ya kucheza kete zote hizi za mbele hizi.
Tege. Katika ile michezo saba ya mbele, kila mchezo una jina lake.
Umeelewa eh? Lakini hii maarufu yake kete ya tege ambayo ilishakaa tenge kama tege kwa binadamu. Sasa katika mafundi wamegundua vyumba vyote hivi sita, hichi chumba cha saba kuweka hapo, huyu mpinzani anaelemewa sana, inakuwa kete ngumu kwake kuliko hizi zingine hizi. Hizi ziko nyingi hizi hapa, hizi kuliko hizi. Kwa hiyo ukimwonyeshia mtu hivi umemwonyeshia tege, lakini pia hii ni kopi. Yaani hii mchezo kopi wa tege pia ni tege. Lakini ukionyesha hivi hii kavimba. Japokuwa ni tege, lakini tege ya kavimba. Yaani tege tafsiri yake kumwanzishia mtu kete unayetaka wewe ambaye ni mbovu. Yaani unamweka kando na bao lake. Kwa hiyo wengi wanatumia hii hapa kumwanzishia adui ili mradi amshambulie, kwa mchezo ni mgumu sana. Umeelewa? Lakini kama unaona kuwa ushashinda goli nyingi ya nini upate tabu kote. Unaonyesha hata meja tu hii ambayo watu wengi wanaizoea.
Na kujua hii sababu kumaanisha mtu unatakiwa ujue udhaifu wa mtu. Unaelewa? Udhaifu wa mtu. Kwa hiyo kwenye kujua udhaifu wa mtu, kuna mtu mwingine unaweza kumjua tu kwa huyu michezo mingi ya meja haijui.
Ndio.
Unaelewa? Kwa hiyo unaweza kumaanisha hapa hapa tu. Kwa sababu pengine mtu mwingine yeye kila akianza kete yake, unajua sisi tunasema tege, lakini kuna mwingine ni michezo yake, hii ndio michezo yake.
Wake.
Unaelewa? Kwa hiyo kila akianza anapenda kuanza hivi. Unaelewa? Akianza anapenda kuanza hivi. Unaelewa? Lakini hapa hachezi. Unaelewa? Kwa hiyo wewe unaweza kusema sasa huyu kwa sababu anapenda kuanza huku.
Wewe ni muone
Umeona bana? Ngoja nimwanzishie hapa meja hapa.
Meja niangalie hapa kati.
Umeona? Kwa hiyo wewe unacheza kutokana na ujue udhaifu wa mwenzio, ndio maana kumwanzishia mtu kwa ujue udhaifu wa mchezaji mwenzio.
mapungufu yake. Hapo umeongea sahihi.
Kwa hiyo unaweza kumwanzishia sehemu yoyote ambayo unajua mchezaji mwenzio atakuwa dhaifu.
Yaani sio lazima hii tu. Yaani wewe unaangalia kwa sababu unaangalia udhaifu wake, kete gani hizi saba ambazo yeye hana ueledi mzuri wa kucheza.
Mradi tu kwa sababu ile mechi ilimalizika kwa suluhu, na maana ile pale ni kama ni penalti, ili sasa ukimfunga wewe uendelee.
Kwa hiyo kama hii anajua sana, sio lazima umwonyeshe hii.
Umeona bana?
Unaweza kumwonyesha hata meja kama unahisi hii haijui, au unaweza kumwonyesha pasati.
Unahisi hii haijui. Hapa hapa kuna vyumba vingi tu hapa, unampelekea hapa si samba, sio kuna vyumba vingi hapa.
Kama unahisi hii haijui pasati. Kuna vyumba vingi.
Unaona bana?
Kwa hiyo tege tafsiri yake ni hiyo, kwa unaangalia udhaifu wa yule mpinzani.
Udhaifu wa mwenzio, kwa hiyo unamwanzishia kitu ambacho unaona kwake itakuwa dhaifu.
Kete gani ambaye ni mdhaifu atembee nao vizuri, ndio unamwanzishia. Sio lazima hii. Sio lazima hii. Lakini kwenye Omari John hii yote utashika.
Lazima uzicheze, lazima uzicheze.
Zote utashika hizi.
Lazima uzicheze.
Zote saba. Lakini kwenye tege sio lazima ushike hii kumwanzishia mtu. Unaweza kuanzisha hata treni au nubuza hii.
Yaani kwa kifupi mmeongea hivi, sikilizeni. Hii hapa ndio tege. Lakini kwenye kuanzishiana mtu anaweza kuanzishia yote kulingana na mwenzake udhaifu wake.
Na kujua udhaifu wa mwenzio,
Si tege
Hayo ndio
na maana hivyo
sio tege.
maelezo ambayo mtu anaweza kaelewa.
unampelekea
Au hujachukua kipande?
Baada ya kumalizika mashindano ya Kariakoo ambao bingwa alikuwa Ronaldo, tukaendelea na utaratibu huo katika sehemu mbalimbali ambazo tulikuwa tunaalikwa kwa ajili ya mashindano ya draft. Kwa sababu sisi ndio wachezaji wakubwa wa kipindi kile na walengwa. Kwa hiyo kila sehemu ambayo tulikuwa tunakwenda lile wazo likawa linaendelea kuwepo. Kwa mechi ikishamalizika kwa suluhu, twende kwenye utaratibu wa kuanzishiana. Kwa hiyo utaratibu huo tumeendelea nao mpaka wachezaji wengi hata walikuwa tena kuja kuchipukia wakawa nao wanaukuta na wanakawa wanauendeleza. Kwa hiyo mwisho wa siku hata tena ilipokuja kutengenezwa grupu letu la draft, hiyo michezo yote ikawa imeshatambulika na mwanzilishi wakawa washajua kabisa kwa mchezo huu aliuanzisha mtu fulani. Kwa hiyo ndio imeendelea mpaka leo hii ambapo bado tunaendelea kuitumia. Kwa hiyo sasa hivi ndio tunatumia hiyo michezo 24 ambapo tunacheza, tunaendelea kupambana na imesaidia sana kwa ajili ya kuleta matokeo, kwa sababu mtu hata kama mechi itamalizika katika ile michezo 14 ya mwanzo ile, lakini mkenda kwenye michezo 10 ya kuanzishiana, basi mechi nyingi huwa zinamalizika kwa magoli. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yani draft limekuwa lina mvuto tofauti tungeliacha katika ule mfumo wa awali ule ambapo unacheza michezo mitatu tu mechi imemalizika. Mechi nyingi zingekuwa zinamalizika kwa sare na mvuto usingekuwepo. Kwa hiyo kwa jinsi tulivyokuwa tunaendelea sasa hivi, draft sasa hivi limepanda sana. Limepanda sana kwa sababu ile sasa hivi ili ucheze inabidi ujifunze vitu vyote. Ujifunze mchezo ya kuanzishiana na ujifunze mfumo huu wa kisasa. Na kuna wachezaji wengi ambao Walikuwa wanacheza draft kipindi hiko, wengine walijitoa huko baada ya kuona ugumu wa michezo hii ya kuanzishiana, wakaamua wajitoe kwa sababu walikuwa wanaona wengine washapata heshima fulani, sasa tena kuendelea kupambana na michezo yenyewe ishaingia kwenye ugumu, wakaamua waje waachana nayo. Lakini sisi ambao tulikuwa tumeianzisha tukabidi tuendelee nayo mpaka sasa hivi tunaendelea kucheza. Kwa hiyo mchezo wa kuanzishiana na hiyo iliyojitokeza ya Omari John ilikuja kuongeza mvuto kwenye draft.